Mei 28 mwaka 2023, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kupitia mitandao yake ya kijamii amesema mtu mmoja ambaye ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 ameripotiwa kufariki dunia huku wengine 30 wakijeruhiwa kufuatia vurugu zilizotokea uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ummy amesema majeruhi wengine wana majeraha madogo madogo na wanaendelea vizuri, ambapo amesema timu ya wataalamu wa huduma za dharura ya Hospitali ya Taifa Muhimbili imeshawasiliana na Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke na wapo tayari kupokea na kuwahudumia majeruhi wanaohitaji matibabu zaidi. Mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala, endelea kutufuatilia zaidi.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.